Mwanzo 49 mstari wa 17. Nasoma kama ilivyoandikwa. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali. Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumaye visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali. Biblia inasema Dani atakuwa nyoka barabarani. Hapa kuna nyoka barabarani na kuna bafe njiani. Hapa kuna barabara na kuna njia, na nyoka ndiyo ambaye atakuwa yuko njiani, yuko barabarani. Kwa lugha nyingine, barabarani mahali ambako mhusika atatakiwa apite kwa haraka, lakini kabla hajaifikia barabara, bafe atakuwepo njiani. Bafe ni aina ya nyoka ambaye ana sumu kali sana, na sumu yake ikimpata mtu inasambaa kwa haraka sana. Na huyu nyoka anaitwa bafe. Eneo lake kubwa ambalo waga anashughulika nalo, hata akiwa anaitema sumu, anaweza akawa yuko barabarani, anaporenga shabaha ya mate yake ya sumu, ni moja kwa moja lazima yamrenge mtu kwenye miguu yake. Kwa hiyo Dani anapofananishwa na nyoka aliyeko barabarani, lakini ili huyu nyoka aliyeko barabarani ana control mpaka njia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu nyoka yuko kwenye main road, lakini ana control mpaka njia za muhusika kufika kwenye main road. Chochote ambacho you're looking forward kwenye maisha yako kinahitaji njia ili kiweze kupita kifike barabarani. Ili ufike kwenye main road unahitaji njia ya kufikisha kwenye main road. Sasa chochote ambacho unakihitaji kwenye maisha ni lazima kipitishwe katika njia. Kinapopitishwa katika njia ndivyo kinapoenda barabarani. Utaambia mbona barabara nayo ni njia? Lakini kila mtu hapa ana main road yake. Kila mtu hapa ana barabara yake kuu. Na ili afike kwenye barabara yake kuu ni lazima apite katika njia. Kwa lugha nyingine, ili ufike kwenye barabara yako kuu ya wewe kuwa HR, ili ufike kwenye barabara yako kuu ya wewe kuwa banker, ni lazima upite kwenye njia mbalimbali ambazo zitakutengeneza uweze kufika kwenye barabara kuu uweze kuonekana. Are we in agreement up to now? Ili uitwe you are someone, ili uitwe mtu wa maana, kuna njia ambazo zitatumika kwenye kukutengeneza. Ndio maana napenda ile nyimbo inayosema sijui utendavyo, sijui ufanyavyo, ila anachojua Mungu kwako kinakamilika. Kwa lugha nyingine, Mungu, sijui ni njia zipi utazitumia, sijui ni njia zipi utazitumia, ila anachojua kwenye barabara kuu nitafika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu nyoka ni nyoka ambaye target yake haipo tu barabarani, target yake haipo tu kwenye njia kuu, target yake haijaanzia kwenye mshahara, target yake haijaanzia kwenye kuolewa, target yake haijaanzia kwenye afya, target yake imeanzia kwenye njia. Ile sumu yake bafe aliachilia kwenye njia, na anapoachilia sumu kwenye njia, anajua kabisa huyu mtu hata kama atafika kwenye barabara kuu, ile sumu itakuwa tayari imeanza kushughulika naye. Maisha yetu ni product, ni bidhaa ambayo inawekwa sokoni, Ambako ndiko ni barabarani. Sasa ili bidhaa ili ionekanike, kuna njia za kusababisha hiyo bidhaa iweze kuonekanika. Mlaji wa mwisho yeye anaweza asielewe kwamba kuna nini, kuna njia. Do you get my point? Mlaji wa mwisho anaweza asielewe kama kuna nini, anaweza asielewe kama kuna nini. Mlaji wa mwisho siku zote waga haelewagi. Ndio maana kwenye maisha chochote barabarani usikihukumu kwa haraka, kwa sababu iko kitu ambacho na kihukumu kiko barabarani, kuna njia iliyosababisha iko kitu kifike wapi? Barabarani. Sasa kwenye ulimwengu wa roho maisha yetu huwekwa barabarani. Sasa kama maisha yetu yanawekwa barabarani, hili maisha maybe labda ni uchumi, ni kazi, biashara, familia, inawekwa wapi? Barabarani. Pale inapowekwa barabarani, inawekwa kwenye screen, inawekwa mahali ambako kila apitae anaona. Kama vile ambavyo si magari yote yanapita njia kuu. Kwa hiyo maisha yetu yanawekwa kwenye njia kuu. Lakini hili mtu ashughulikiwe pale barabarani na huyu nyoka. Nyoka waga hamsubiri mtu barabarani. Hii roho ya nyoka nayoizungumza hapa haimsubiri mtu barabarani. Hii roho ya nyoka kazi yake ni uanza kuachilia sumu kule kwenye njia ambayo inamtengeneza mtu na kumleta barabarani. Wangapi mnaelewa mpaka hapo? Mpe Yesu makofi. Yaani namaanisha hivi, Jumamosi moja, huu ni mfano naupenda sana. Nikasema tu wakati nafundisha nikawaambia naanza na toba. Lakini tumeanza maombi, ndani yangu sikusikia tena toba. Nikasikia tu kutamka maneno ya kumsifu Mungu, ya kumtukuza. Alafu ghafla nikatamka neno hili. Waliokuwepo watakuwa wanakumbuka. Nikasema siku ambayo wamevunja ungo. Nimelitamka neno madhabahuni, na mimi ni mwanaume na ni mchungaji, niko kanisani. Nikatamka siku waliovunja ungo. Nikasemaje? Sasa funny part, kuna wanaume walipigika, walianguka. Sasa ndani yangu najiuliza, mwanaume anavunja ungo? Ungo ambao the concept ambao Mungu alinipa ni juu ya kina mama, pale ambako msimu mpya unazaliwa kwenye maisha. Ile njia ya kwanza ya mtu kuitwa mwanamke ndio hiyo, si ndio? Sasa wakati naomba hivyo, na kuna wanaume walipigika, lakini kuna wanawake walipigika. Walipigika. Naposema walipigika, walipata shida sana. Toka naanza maombezi, na yale maombezi ya Jumamosi tunaombaga hapa masaa mawili, lisali moja na dakika 40, masaa mawili tunaomba. Toka naongoza yale maombi muda wote ule wanapata shida, wanapata shida. Tumemaliza yale maombi, wote wamefunguliwa. Nikatoa fursa watu kushuhudia. Mmoja akaja kusema siku ambayo, ona haya maisha yake, siku ambayo ametoka shule amevunja ungo, ndio siku shangazi yake alifunga safari akaenda nyumbani kwao, na shangazi akahakikisha anaondoka na ile nguo ya nani. Huyu mtu ukitafuta output ya maisha yake, ukitafuta kilichopo barabarani kimepigwa, uchumi umepigwa, uchumi umepigwa. Amekaa na mtu miaka si mingapi, amempa, wamezaa paka na watoto, wakiwa wanakaribia kufunga ndoa, jamaa akailisha hapo hapo, akavuta mwingine akaoa ndani ya muda mfupi. Biashara zinakufa, kila kitu kinakufa. Huyu unapomwombea, ukikimbilia tu kusema biashara funguka, pasipo kutafuta ni njia ipi sumu iliachiliwa, unakuwa haujasolve any problem. Nao wanaume ilikuwaje? Hao wanaume walipigwa wakati gani? Ni siku mama zao walipoingia kwenye majira alipobadilika wakavunja ungo. Maana yake mwanamke anakuwa yuko kwenye access ya kuweza kuzaa, si ndio? Sasa walichokifanya huyu nyoka, sumu ikaachiliwa ya kwamba paka na uzao wake wa kiume usiwe unaeleweka. Kwa hiyo huyu hata kama atakuja kuzaa miaka 20 ijayo mbeleni, huyu anayezaliwa Fakta kubwa ya kupiga maisha yake ni huko kwenye njia. Kwa hiyo tunaposema huyu nyoka atakaa barabarani, huyu nyoka anakaa barabarani kwa ajili ya kucontrol, kwa ajili ya kusimamia, lakini kule njiani tayari sumu inakuwepo. Sasa ile sumu ambayo inakuwepo njiani ndio sumu ambayo inatumika kuharibu vitu ambavyo barabarani sasa vinakuwa havisomeki. Kila kitu kina njia yake, na siku zote adui anaitafuta njia. Adui haitafutagi barabara, anaitafutaga njia inayompeleka mtu barabarani. Huyu nyoka anakaa kwenye main road, anakaa barabarani. Na huyu nyoka anapokaa barabarani, kazi yake yeye ni kupapasa, kuangalia. Akiangalia barabara ya magharibi, anakuta ya kwamba huyu mtu 10 years to come, 50 years to come, huyu mtu inawezekana ikawa sio yeye, lakini akawa ni yeye amembeba rais. Kwa hiyo kama yeye amembeba kiongozi wa nchi, rais ndani yake, huyu lazima tuwe kizazi chake. Kwa hiyo hata kama atakufa, huyu rais hatakuja kuwa rais kwenye nchi yoyote ile duniani. Kwa hiyo wanachokifanya wao, wanafanya timing. Maisha haya jamani ni timing. Haya maisha ni timing. Haya maisha haya maisha, wakikuwahi wanakuweka chini, pa, wanakumaliza. Ndio maana wewe ukiwawahi namna hii unapata maarifa, shughulika nao. Either you are clean or you are not clean. Wewe shughulika nao. Either washakufunga huko kwenye maya yao au hawajakufunga, shughulika nao. A lot of tears, machozi mengi ambayo watu wanapambana kuyaondoa leo yalishughulikiwa huku kwenye njia, huku kwenye njia. I have seen servant of God, watumishi wa Mungu wakistruggle. I have seen normal Christian wakistruggle. Kwa sababu kama wao wanaweza wakaona miaka 40 ijayo. Yaani si kama sasa hivi hapa, si ndio eh? Si ndio eh? Kuna mtu hapa mimi sikuingilii maisha yako, lakini ndio ukweli, sikuingilii maisha yako eh? Kuna mtu hapa na iPhone, si ndio? Labda yamkini labda amenunua milioni 2 na kitu, si ndio eh? Lakini hii milioni 2 na kitu kuna shamba linauzwa mahali. Sawa, ana shamba, sikuingilii, naongea, tunafundisha. Sawa, siingilii maisha yako, nafundisha. Sawa eh? Sio, siingilii nini? Si ndio eh? Huyu mtu ana simu, si ndio? Si ndio? Na ana gari nzuri tu. Sikuingilii maisha yako. Sawa eh? Lakini anaambiwa na mwenzake, bwana, unajua njia hii ulionayo saizi ukinunua eneo mahali fulani. Sasa huyu mtu kama amewekewa sumu, hawezi kuona kwamba Mapinga, by the way Mapinga sasa hivi ni expensive napo eh? Hawezi kuona kwamba wapi Fukayos. Hawezi kuona kwamba katika lile eneo miaka 20 ijayo thamani yake itapanda. Kwa nini? Amewekewa sumu. Wala hawezi kuona ya kwamba heshima ya kwanza ambayo Mungu alimpa mwanadamu katika dunia ni kumiliki ardhi. That the first respect ambayo Mungu alimpa mwanadamu, nothing else apart from owning the land. Nafundishaga na waambia wazazi wetu, babu zetu, bibi zetu walikuwa ni matajiri hata kama waliishi kwenye umaskini. Ndio maana gani? Ndio maana sisi hapa wote tuna nyumbani, tuna vijijini kwetu. Hata kama walijenga nyumba za udongo, lakini ni nyumbani. Kwa hiyo nawashauri ambao hamna viwanja, mkatafute viwanja. Mkatafute viwanja. Nawaambiaga watu 10,000 inajenga, kataa ukubali. 10,000 inajenga, 20,000 inajenga, 30,000 inajenga. Ukishajiona we maisha unapigwa pigwa, basi na wewe Mungu akikufungua masikio namna hii, chukua hatua, nenda kafanye, kwa sababu anayeachilia sumu anakufunga usione cha thamani chochote miaka ijayo. Niko mahali dukani, niko na mtoto wangu kwanza, kavuruga, kachukua vitu vyake vingi. Kwa tunaenda pale kwenye kulipa bill, kumbe kuna mtu anasubiria tu nifike pale, anasubiria nifike pale, na bili yangu ilikuwa imechangamka 300,000 na kitu hapo sio pasi. Kwa Mtoto wangu tu anachukua hiki, unajua watoto hiki, hiki. Unajua kina baba hatutaki kukemea eh? Nasema achukua tu. Sawa. Sasa yule mtu nataka natoa hivi ni kadi nilipe, ananiambia mtumishi, nilikuwa nakusubiria muda mrefu. Mimi nita clear hii. Kama angalia hii ngoma ni ya wapi sasa? Mtoto wangu ananiambia, "Daddy, why don't pay?" Nikamwambia, even there's a miracle here. Even me I don't know. Yule mtu akaniambia, "Pastor, siku moja ulikuwa unatoka ofisini kwako." Nikakumbuka kweli. Sasa mimi sinatokaga tu ofisini. Mimi naweza nikatoka nikotoka nikaingia ofisini nikakaa nikatoka nikarudi tena because I love my office. Kwa hiyo akaniambia, nilikusubiria kwenye ile njia pale kwenye corridor and there was no anybody in the office. Hakuna secretary, hakuna yoyote. It was Thursday. Nikamwambia alafu ni kijana huyo, ulivyoona tu kaniambia vipi? Kwema. Na kweli ni vipi kwema. Lakini nikaanza kulia, ukanikumbatia, ukaniambia it is well. Alafu ukaniambia mimi na haraka, lakini ukaniambia, ukanitamkia maneno matatu na ukanipa na nauli juu. Maana nikwambia sijala. Mimi huyu huyu pastor, baada ya muda Mungu amebadilisha maisha yangu. Sasa hii ndo shukrani yangu kwako. Sasa fikiri, alinivizia wapi? Alinivizia njiani. Alinivizia wapi? Wewe unakutana na mtumishi wa Mungu unashangaa shangaa. Unakutana na mtumishi wa Mungu unashangaa shangaa. Anytime, any moment, the way unavyomu address kwenye njia yoyote, na yeye atatoa according to the way ulivyo address. My point is this, my point is this, my point is this. Siku zote usisahau njia. Siku zote mema yanazaliwa katika njia. Siku zote mabaya huzaliwa katika njia. Nyoka yuko very smart. Siku zote nyoka hakimbilii tu barabarani kiasara. Nyoka utafuta ni njia ipi niipige. Anasema aumae visigino vya farasi. Aumae visigino vya farasi. Kwa nini anafananisha na visigino vya farasi? Kwa lugha nyingine ni hivi, nyoka huhangaika na mtu mwenye mbio, hahangaiki na mtu ambaye hana mbio. Nyoka akigundua huyu mtu atakimbia sana, huyu mtu atajenga nyumba kijijini kwao, atawekea wazazi wake nyumba ambayo wakikaa tu sebuleni wanaangalia TBC, wanaangalia huku. Huyu mtu atasomesha ndugu zake, huyu mtu atafungua ajira kwa watu wengi. Wanapoona hiyo mbio wanasema huyu atakimbia kwa sababu kama farasi. Kwa hiyo farasi is the symbolic ya mbio. Farasi ni symbolic ya kasi, ya speed. Sema farasi ni alama ya speed, ya kasi. Anasema atauma visigino, alafu anawekwa farasi. Kwa nini kisigino? Biblia inasema na uzao wa mwanamke utakuponda nyoka kwenye nini? I mean, atamua nyoka, si ndio? Alafu na nyoka atauawa na uzao wa mwanamke. Lakini nyoka yeye ataua, yeye atashughulika na kisigino. Kwa nini atashughulika na kisigino? Kazi ya huyu nyoka anaitwa Bafe, mwenye sumu ya Bafe, ni kuhakikisha watu maisha yao hayana hatua za kwenda kwa kasi. Hapa kuna magrupu mawili. Kuna grupu ambalo hawawezi wakapiga hatua kwa sababu wameng'atwa na sumu ya Bafe, na kuna grupu lingine hatua wanazo ila hawana kasi. Muulize jirani yako, wewe uko wapi? Muulize wewe uko wapi? Uzuri wa hii dunia unapimwa kwa hatua zako. Uzuri wa hii dunia, watu wanakuhukumu kwa hatua, watu wanakuamulia kwa hatua. Hata ukienda kununua kiwanja mnahesabiana 20 mashariki, huku magharibi kabisa, na huyu hivi, huyu hivi. Maana yake hatua is a good measurement ya maisha. Ukitaka kuonekanika unamiliki nini, ni hatua ulizonazo. Hatua zinaonesha unamiliki nini. Hatua zinaonesha huyu mtu kazi yake ikoje. Kazi ya huyu nyoka, kazi ya huyu nyoka anaitwa Bafe. Kazi yake ni kuhakikisha anazuia visigino, hazuii mguu wote, anazuia nini? Kazi yake ni nini? Anashika kasi. Unaweza ukaachwa kwenye biashara, Lakini wameshika kasi kwenye biashara. Whether kwa kuacha, everywhere they can leave you, everywhere they can leave you, but they'll make sure ya kwamba you don't experience any speed in your life. Wakati nasoma nikajiuliza, ina maana hata Yakobo naye alikuwa na the spirit of snake. Sababu Yakobo alimshika Esau nini? Kisigino wakati anazaliwa, na katika njia ya Esau akauza baraka ya mzaliwa wa kwanza. Unaweza ukamhukumu Esau, kwa nini umeuza baraka za mzaliwa wa kwanza? Lakini toka during the early process, toka kipindi cha hatua za mwanzoni kabisa, uharibifu ulifanyika. Toka kwenye hatua za mwanzoni kabisa, katika njia ya Esau kuzaliwa na Yakobo, ndipo hatua za haraka za maisha ya Esau zilikamatwa. Ndio maana neno njia lina nguvu ya kumwinua mtu. Njia ina nguvu ya kumwinua mtu. Njia ina nguvu ya kumshusha mtu. Njia ina uwezo wa kumfikisha mtu barabarani akiwa amechoka au akiwa hajachoka. Kuna tofauti na anayetokea kwenye njia ya vumbi yenye mashimo na akafika barabarani. Atafika barabarani gari yake ikiwa imechafuka. Atafika barabarani miguu yake ikiwa imechafuka. But nimetumwa usiku wa leo, hii wiki na hii kampeni moja tu, ya kwamba njia yoyote iliyowekewa sumu kwenye maisha yako, njia yoyote iliyowekewa sumu kwenye maisha yako na barabara ikaharibiwa, nimetumwa by the grace of the Lord, by the grace, kwa neema ya Mungu kuja kubadilisha sumu iliyowekwa kwenye njia. Nimetumwa kuja kubadilisha sumu zilizowekwa kwenye njia. I don't care ni sumu iliwekwa wakati unazaliwa. I don't care ni sumu iliwekwa ukiwa shule ya msingi. I don't care ni sumu iliwekwa ukiwa sekondari. Sijui sumu iliwekwa wapi, lakini nilichopewa ni neno la Bwana ya kwamba njiani kuna sumu ya bafe na nyoka amekaa barabarani. Nimetumwa within this week kumwondoa yule nyoka mwenye sumu ya bafe anayecontrol maisha ya wana wa Mungu. Yuko anayecontrol maisha yako, yuko aliyeshika remote control ya maisha yako, yuko aliyeshika remote control ya maisha yako. Haujui vitu vinatengenekaje, haujui kwa nini vitu vimeharibika, lakini nimetumwa with the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority kucommand kila sumu iliyowekwa kwenye miguu yako, kwenye visigino vyako, kwa sababu lazima maisha yako yakimbie kwa kasi. Kasi ni sehemu ya maisha yako. Kasi ni sehemu ya maisha yako. Kasi ni sehemu ya maisha yako. After this week, baada ya Ijumaa tukimaliza haya maombi, kuna watu hawatatembea tena, watakimbia. Kuna watu watakimbia, vitu vyao vitakimbia. Utanunua kiwanja chap chap, utakuwa na ramani chap chap, utaanza kujenga chap chap, tutaweka wakfu nyumba yako chap chap. Watakwambia siri ni nini? Utawaambia sio siri, nilitamkiwa neno ya kwamba njia zangu zibebe hatua ya kasi. Watakuuliza imetokeaje? Utawaambia najua neno moja, ya kwamba kilio cha mwenye haki ni usiku, lakini furaha yake imekuja asubuhi. I'm here to solve your problems. Nimetumwa kutatua matatizo yako. Watakuuliza kwa nini hujapandishwa daraja kazini kwa muda mrefu, alafu baada ya muda tunasikia umepandishwa daraja. Utawaambia kwenu nyinyi ndio breaking news, kwenu nyinyi ndio breaking news, lakini kwa Yehova Mungu aliye hai alikuwa anasubiri tu nikanyage kanisani alafu niambiwe ya kwamba njia zangu zifunguke, hatua zangu ziwe za haraka. I'm here to change your derabasata. I'm here to change. I'm here to change. Oraposhakataya. Mabibi na mabwana, kuna saa tunawekwa kando, vitu vyetu haviendi kwa haraka. Kuna saa tunatumia miaka 20 kutafuta promotion, miaka 20 kutafuta biashara, Tunatumia muda mrefu ili watu waolewe, lakini nimetumwa niseme, nimetumwa niseme, yuko Mungu mwenye kasi, ambaye kasi yake ni kama farasi, si kama punda, kama farasi. Within this week nimetumwa nikwambie, nyoka anaye control, anayezuia kasi yako, muda wake ume expire, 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 muda wake ume expire. Watakuuliza, watakuuliza ya kwamba mbona kwenye hili shirika watu wanaajiriwa kwa mlolongo mrefu, mbona wewe umeajiriwa kwa haraka? Utawaambia there is a day nilienda kanisani na pastor akasema no more delay kwenye maisha yangu, na mimi nikachukua neno ya kwamba no more delay, no more delay, no more delay. Koropo sakataya korabashataya. Haijalishi walikuzuia wakati mimba inatungwa, haijalishi walikuzuia siku nazaliwa, walikamata njia, haijalishi siku naanza shule, walikamata njia, lakini nimetumwa, nimetumwa, nimetumwa na Yehova. Sijajiita amenituma, sijajiita amenituma, just to declare ya kwamba njia yako ibebe utakaso, njia yako ibebe utakaso. Orapasataya. Let me tell you something. Dani anaambiwa yeye atakuwa ni nyoka. Kwa nini Dani jina linawekwa? Jina ubeba nafsi ya mtu, na mimi naliita jina lako popote lilipo, naliita jina lako popote ulipo, popote walipoharibu njia kutumia jina lako, popote walipokuharibia kutumia jina lako, ninaita jina lako popote walipolizuia, wakasema huyu njia zake hazitaweka sawa, huyu njia zake zimeharibika, huyu maisha yake yameraba sataya. Oh, I'm here to change your destiny. I'm here kubadilisha hatima yako. Kuna watu navyohubiri wanapokea, kuna watu navyohubiri wanafunguliwa. I'm here to change your life with the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority. Haijalishi wameachilia tufani katika njia yako, yuko Mungu amalizaye tufani. Haijalishi wameachilia mabaya kwenye njia yako, yuko Mungu abadilishaye, yuko Mungu abadilishaye, yuko Mungu abadilishaye, yuko Mungu abadilishaye, yuko. We are in the wonderful season, I'm telling you. Tuko kwenye season ya ajabu sana. Tuko kwenye season ya ajabu sana. Sababu kila nikiomba kabla ibada, Mungu ananiambia when you go there, command, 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 amuru the word of blessing. Command baraka juu yao. Na mimi siwezi kuachilia baraka mahali ambako nyoka ameweka kinywa chake, mahali ambako ameweka sumu yako. Oh, rapasataya korobosakata raposakata rokotakabasata korobosata jikarabosa korobosa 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 karaposata korobosata. Every day Mungu ananiambia command the word of blessing, tamka baraka juu ya wanangu. Hii ni ishara ya kwamba tumezunguka ule mlima vya kutosha, tumelia vya kutosha. Kumbe tunatakiwa vitu vyetu viende kwa kasi. Kumbe tunatakiwa vitu vyetu vikimbie kwa kasi. Watakuuliza imetendekaje? But what God will do, God will do. No man can do what God can release. No man can release what God can do. No man can do. I command the word Of pressing. I command the word of pressing kwenye maisha yako. Haijalishi walisema you won't give birth to anything. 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 Haijalishi walisema hakuna unachoweza kuzaa in your life. Haijalishi walisema njia zako hazifai. Nimetumwa niwaambie, hata kama walikimbilia barabarani, lakini nimetumwa niwaambie ya kwamba from today njia za watesi wako, njia za huyo nyoka ziwe giza na utelezi, ziwe giza na utelezi, ziwe giza na utelezi. What's your need? What's your demand? I'm here to release what you're supposed to get. What you're supposed to get. I'm here to release what you're supposed to get. I'm here to release with the touch of the grace. With the touch of the grace. I'm here to tell you, your ways lazima zisafishwe. I'm here to tell you, your ways, your ways, your ways, njia zako lazima zikae sawa. Your time is now. Your season is now. Your time is now. Your season is now. I remember this song. Nakumbuka hii nyimbo nasema, ninajua Baba anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa rabosatai. Ninajua Baba anatengeneza hiyo njia. Ninajua Baba ana uplift your name. Najua Baba ana uplift uchumi wako. Ninajua Baba ana uplift your rabasata.
Anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Kia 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 bosa.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza, anatengeneza
He is a good God. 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 Ana make a way for you. Anatengeneza njia kwa ajili yako.
Bwana anatengeneza,
Anaibadilisha hiyo njia. Anaibadilisha hiyo njia. Anaibadilisha hiyo njia. Oh, what's your need? What's your need? Anaibadilisha hiyo njia. Anaitengeneza.
Oh, najua Bwana anatengeneza,
Jesus.
Bwana anatengeneza, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Bwana, najua Bwana anatengeneza,
Zakayo alijua hana qualification. Zakayo alijua hana njia yoyote ya kumfikia Yesu. Zakayo akapanda juu ya mti. Zakayo akapanda juu ya mti. Yesu akaweka macho juu, akamwambia Zakayo, come down, I'm your visitor. Akamwambia Zakayo, come down, come down. Orapashatayo. Watu wakasema, Zakayo, ye imekuwaje? Watu wakashangaa, watu wakashangaa, watu wakashangaa, watu wakashangaa. Yesu na msafara wote wanaenda kwenye nyumba ya Zakayo, wakasema imekuwaje? Imetendekaje? Zakayo akasema, nilitafuta njia nikapanda juu ya mti. Nilipopanda juu ya mti, Yesu akaniona, na mimi Mungu amenituma nikupandishe kwenye mti kupitia ufunuo huu, na yeye amekuona, na yeye Amekuona. He is a divine helper. Yeye ndio abadilishaye, yeye ndio afunguaye. Ameona kilio chako, ameona uhitaji wa hatua zako, ameona njia zako, ameona uhitaji, ameona uhitaji, ameona uhitaji, ameona uhitaji, ameona uhitaji. He's here, is here my Lord. He's here, is here, is here. Ameona uhitaji wako. Zakayo, Zakayo anapanda juu ya mti. Zakayo anapanda juu ya mti. Yesu anabadilisha msafara wote. Watu wanajiuliza, imekuwaje Yesu? Imetendekaje Yesu? Ona, mimi nimetumwa leo, nimekupandisha kwenye mti. Yesu ni mgeni wako. Yesu ni mgeni wako. Yesu ni mgeni wako katika hatua zako, katika hatua zako, katika hatua zako, katika hatua zako. In the mighty name of Jesus.